Leo sijaona chochote. Na ulivyosema kama kuna kitu cha kukifanya lakini hakijatokea.
Upo sahihi kwa sababu
Umesita.
Ayoma wananijua kwa sababu sasa hivi tungekuwa tunazungumzia moja mbili ya, lakini ndo mpira unavyokuwa, na wazungu wanasema this is not the end of the world, sio mwisho wa dunia. Actually I think next game we will do better than today. Tumecheza vizuri na bahati haikuwa kwetu. Kwa nini nimekuambia hivyo? Kwa nini leo washabiki hawaja provoke sana? Na kukumbusha mechi ya KMC tulidraw, lakini washabiki walihamaki, waliprovoke sana. Kwa nini hatukucheza vizuri? Lakini kwa nini leo tumedraw lakini washabiki hawaja provoke? Tumecheza vizuri, tumetengeneza nafasi lakini hazikuwa magoli. Lakini mpira ndio unavyokuwa. Kama unavyoona kipindi cha kwanza tulikuwa tunatumia long ball. Long ball kwa nini tulikuwa tunatumia? Chama anapokuwa anakosekana mpirani katika game tunakuwa tuna uhaba sana wa pasi za chini. That's why ndio tulikuwa tunapiga pasi za juu ambao mawinga wetu ndio walikuwa wanapokea hiyo mipira. Lakini baada ya kuona sasa wenzetu tayari wameshatumiliki kipindi cha kwanza, wakawa wanashambulia ile fast attack, yani mashambulizi yale ya fast, tukaona kipindi cha pili tuje kwa approach nyingine. Approach yenyewe ikaja ni kwamba sasa hivi kwa kuwa midfield zetu hazipigi chini, basi acha tumuingize Banda kwa sababu Banda ni mwepesi, anaweza sana kupesi. Yeah, na kama unavyoona Banda alivyoingia nadhani umeshuhudia jinsi ambavyo ilivyokuwa. Ndio maana ninaweza nikasema haikuwa bahati, na katika mpira huwa inatokea hivyo. Kuna wakati mtu unashinda, una draw, unafungwa, lakini ndio mpira jinsi ulivyokuwa hivyo.
Na alama mbili mmedondosha siku ya leo.
Yes. Alama mbili tumedondosha, lakini
Kama vile kuna kitu mmepoteza kwa sababu unasema yes afu unasikilizia.
ngoma bado mbichi kabisa. Mimi ni kama Mpalestina au Tomaso. Kwa nini nasema Mpalestina? Mpalestina kwenye vita yake waga mpaka dakika ya mwisho ile amewekwa kisu hapa, ndo anaona hapa ngoma ngumu. Na kwa nini nakwambia Tomaso? Tomaso aliambiwa Bwana Yesu ameuawa, akasema hapana, mimi mpaka nimuone nimshike hivi. Yani yeye hakuamini kweli, yeye ndio huyu, ndio huyu. Kwa hiyo mimi ndo kama Tomaso au Mpalestina mpaka dakika ya mwisho. Kwa yani mpaka dakika ya mwisho naamini kwamba huu bingwa bado tunao, kwa sababu ni kitu kimoja tu, washabiki, wanachama tushikamane ili tusukume ili gurudumu. Basi ndo kitu kimoja naweza nikasema hivyo.
Mlikuwa mkiwaona tu Singida Big Stars wakicheza na wapinzani wengine. Leo alikuwa wapinzani wenu. Pengine mmeona ni timu ya namna gani ambayo imepanda ligi kuu msimu huu?
Singida Big Star ni timu tunasema ni timu mpya kijina, ila wachezaji wake ni wachezaji ambao wamezoea sana ligi, wakina Ndemla, Kaseke, yeah. Actually bado unaweza ukasema bado ilikuwa ni timu nzuri, lakini kitu kilichonishangaza, kuna mtu aliniambia bwana, wewe wale Singida wana wa Brazil fulani. Sasa nimekuja kuangalia, kuna Mbrazili mmoja alikuwa anacheza namba 11 kama sikosei. Nikawa nasema kwamba mbona huyu kama Tuisila Kisinda?
Kisinda tena? Kisinda Singida?
Yani kama nimetumia ile wanasema yani kwa nini ninasema hivi?
Kama Tuisila.
Yani ni mbio nyingi, yani kama safari za mwehu, anaenda akirudi na makopo. Alikuwa anaweza sana kuchukua mpira, kumwangalia beki, ila finishing yake mbovu. Ndio maana nikasema mbona huyu Brazil kama Tuisila Kisinda. Yeah, lakini actually ni Singida bado ni timu nzuri. Yeah, lakini nachokamia zaidi wakija kwa Mkapa, sijui nisemeje. Yani nadhani wakija kwa Mkapa si chini ya goli 3 kwa hasira ambazo nilizonazo leo, takriban goli.
Una hasira?
Yani nina hasira kwa sababu na 9 attempt 9 attempt 9, Kibu Dennis kapata 4 akashindwa kuzitumia.
Una hasira?
Kwa hiyo bado nina hasira nao. Kwa hiyo hawa nawaweka kwenye black book yangu tata, tutakutana kule kwa Lupaso.
Umenitajia Singida Big Stars yuko kwenye black book, kuna mwingine yuko kwenye black book.
Yeah. Katika kila game inapochezwa nakuwa nawekea mark ile tap. Kwa mfano katika timu ambazo ziko kwenye question mark zipo tatu ambazo zipo kwenye black book. Ya kwanza KMC. KMC ni
KMC nakumbuka.
game ambayo walicheza vizuri sana. Yeah, lakini tukadraw na tulicheza ovyo.
Nikaenda ndo game yangu ya kwanza kabisa ni kuandika pale. Game inayofuata ni ya mtani. Ya mtani ngoma ilikuwa nikawa najiuliza, mtani amenifungaje mimi? Azam sijamwekea sana kwenye black book kwa sababu actually namba 2 wangu wote Jimison Mwinuke, Israel Mwenda, Shomari Kapombe walikuwa ni majeruhi, alafu Mzamiru mkata umeme, I think game ya leo ndo man of the match kwangu mimi ninavyoona alikuwa hivyo. Kwa hiyo sijawekea watatu ndo hawa. Kwa hiyo kila game ambayo naona kwamba huyu amenifungaje? Yeah, kwa hiyo mpira wa leo japo tumedraw lakini ulikuwa ni mpira mtamu zaidi ya asali ya Lupanda HD.
Ah, yes. Ulikuwa mzuri zaidi.
Yani ulikuwa mtamu hatari. Sema ndio hivyo, haijatokea kufunga magoli. Lakini ndio hivyo yani.
Mechi ya Tunisia mnaangalia wapi?
Mechi ya Tunisia tutaenda kuangalia pale, kuna sehemu moja hapo kwenye tumepanga tukutane pamoja tuone mpira kwa pamoja, tuone jinsi ambavyo
mnamsupport mtani.
Yani ndio hivyo, lakini ukimsaidia asiye na nguvu mtapigwa wote. Kwa hiyo ni bora, yani itakuwa kama yani sawa sawa tajiri kuingia peponi ni sawa na ngamia kupita tundu la sindano. Si mpaka nikwambie hii nimemaanisha nini, lakini nadhani unajua nimemaanisha nini. Yani ngoma ishakuwa ngumu, unaona. Kwa hiyo ni hivyo, tutaenda kuangalia mpira pamoja pale mjini, tuangalie kwanza. Tunaanza madada zetu wakifuzu kwenda fainali, baadaye sasa ndio tunakuja kuangalia mpira wa nani wa jamaa ambao wameenda kumalizia game yao.
Shukrani sana.
Asanteni.
Shukrani.
Okay.